Sasa nitataka uandike tu, ila nitazungumza. Haleluya. Andika Luka sura ya 7 mstari wa 37 mpaka mstari wa 48. Sikiza nikwambie, Yesu alikuwa kwenye mji mmoja wa Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Kapernaumu kuna tukio moja lilifanya pale la kumponya mfanyakazi wa akida mmoja. Yule akida akawatuma wazee wakamuita Yesu aje nyumbani kwake amponye yule mfanyakazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipoenda kule akamponya. Haleluya. Na alipomponya Yesu akaja kwenye mji mmoja wa Naini. Haleluya. Alipoingia kwenye mji huu wa Naini, Yesu akafanya tukio jingine la kumponya mama mtoto wa mama mmoja aliyokuwa ni mjane, alikuwa amekufa. Haleluya. Alifanya tukio la kumfufua mtoto wa mama mmoja mjane alipoingia katika mji huu wa Naini. Baada ya kufanya tukio hilo, akakaribishwa na Farisayo. Kumbuka, usisahau ujumbe. Ukimpenda Yesu kidogo, naye atakupenda kidogo. Sikiliza. Farisayo mmoja alimkaribisha Yesu aende nyumbani mwake, kwa maana alimwandalia karamu, alimwandalia misosi. Na alipomwandalia misosi, Yesu akafika kwa Farisayo na akatumia misosi ile. Ghafla wakiwa wapo mle ndani, akatokea mama mmoja kahaba. Usisahau ujumbe, ukimpenda Yesu kidogo naye atakupenda kidogo. Alipotokea yule kahaba, jambo la kwanza kahaba yule alichokifanya, alianza kulia machozi. Alipolia machozi yakawa yanadondoka kwenye miguu ya Yesu. Jambo la pili, mama yule alianza kumfuta Yesu yale machozi kwa nywele zake. Jambo la tatu, Yesu, mama yule akawa anambusu Yesu. Jambo la nne, mama yule haikuishia hapo, akachukua mafuta, alikuwa na chupa la mafuta, akamiminia Yesu kichwani na kuanza kumpaka. Kumbuka, usisahau ujumbe, ukimpenda Yesu kidogo naye atakupenda kidogo. Sikiza nikwambie, Simeoni akazungumza moyoni mwake, ila hakuongea na Yesu, alizungumza tu moyoni mwake. Akasema hivi, huyu mtu angekuwa ni nabii angejua huyu anayemgusa na kumbusubusu na kumpaka mafuta ni nani. Sasa Yesu akayatambua mawazo yake na alitambua alivyokuwa anazungumza kwa nafsi yake. Akamwambia hivi, Simoni, nataka nikuulize swali. Kuna mtu mmoja aliwakopesha watu wawili, mmoja dinari 500 na mwingine dinari 50. Sasa Wakawa hawana cha kumlipa. Alafu akawasamea wote. Akamwambia hivi, hivi unadhani ni nani atakayempenda zaidi? Simoni akasema, nadhani ni yule aliyosamehewa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa tunakuja kanisani kila siku. Sikiliza, yule Farisayo alimwalika Yesu, lakini Farisayo alimwona Yesu ni wa mazoea. Haleluya. Alimwona ni wa kawaida. Yule kahaba alionyesha upendo wa dhati kwa Kristo, kwa kile kilichopo ndani yake, ili Bwana ampende zaidi. Haleluya, haleluya. Ukimpenda Yesu kidogo, lazima atakupenda kidogo. Unaweza kuwa unasema ya kwamba ninaishi vizuri, ninakula vizuri, watoto wanasoma shule za maana. Inakuweje mhubiri au mtumishi wa Mungu leo atuambie kwamba ukimpenda Yesu kidogo na yeye atakupenda kidogo, na ukimpenda sana na yeye atakupenda sana? Ngoja nikwambie kitu ndugu zangu, tukimpenda Yesu sana atatupenda kwa viwango vikubwa, na mwisho wa siku parapanda ikilia, ule upendo wa Kristo aliozungumza ndio unadhirika kwa watumishi waliojikita na kumtafuta Bwana. Haleluya. Jamani, ngoja nikwambie kitu. Maisha ya duniani ni ziada. Haleluya. Biblia inasema hivi, je, ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Ni njaa? Ni uasherati? Ni umbea? Usuto, ushangingi, kiburi, dharau, majivuno? Ni kitu gani kitakachokutenga na upendo wa Kristo? Amezungumza kwenye kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 17, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Sikiza nakwambia, ukitulia vizuri na Yesu, narudia, ukitulia vizuri na Yesu bila kujichanganya, kabla haujaondoka hapa chini ya jua, Yesu atakuneemesha. Hivi unaamini kitu kama hicho? Kuna kisa kimoja kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 19. Nianze kujikita pale kwenye mstari ule wa 27. Kuna mtu mmoja alimfuata Yesu akamwambia hivi, nifanye nini Baba ili niokoke? Haleluya, haleluya. Yesu alimwambia, nenda kauze vitu vyako uwape maskini, alafu kisha unifuate. Naomba unisikize vizuri kwa makini sana hapo. Yule bwana kwa kuwa alikuwa ana vitu vingi na ndivyo alivyokuwa anavitegemea katika maisha yake, aligoma kwenda kuviuza. Haleluya. Aligoma kwenda kuviuza, alafu akakimbia akaondoka. Yesu akasema ni afadhali ngamia Pite katika tundu la shindano kuliko tajiri kuona ufalme wa mbinguni. Nije sasa nijikite hapa kwenye sura ya 27, huu mstari wa 27. Kuna neno pale Petro alimuuliza Yesu. Akamwambia, Bwana, sisi tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Haleluya. Yamkini uko hapo unajipanga na wewe kukimbia na kuiacha huduma na kuiacha kazi ya Mungu kwa sababu ya misukosuko tu ya uchumi, au kwa sababu ni tajiri, umeneemewa, kiburi cha uzima kimeingia, unakuja ibadani kwa kupenda kwako. Yamkini tu labda unaweza kuwa kanisani unajivuna kwa sababu ni mtoaji mkubwa, askofu atakupanga kwenye huduma. Yamkini upo kanisani hapa una sauti nzuri, unajivunia sauti yako kwamba nisipokuwa mimi hakitofanyika chochote. Ngoja nikwambie, Mungu ana watu wengi, wengine wanapanda milima na wengine wanafanyaje? Wanashuka. Sikiliza, Yesu alimjibu Petro akamwambia hivi, aliyomwacha baba, aliyomwacha mama, aliyoacha mashamba na vitu vyote vingine, akanifuata mimi, atapata mara 100 chini ya jua. Kwa maana hiyo, ukikaa vizuri na Yesu hautakufa masikini. Ukikaa vizuri na Yesu, mabinti mpo hapa? Hakuna mabinti. Yesu atakupa mchumba mzuri sana na ambaye hutokuja kujutia katika maisha yako. Sikiliza, Yesu anamwambia utapata mara 100 hapa chini ya jua, na baadaye utaketi pamoja nami katika kiti cha enzi na utahukumu malaika. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, unamsikia mtumishi wa Mungu hicho anachokizungumza? Ngoja niwaambie watumishi wa Mungu, sisi tuliopo makanisani tunakumbushana tu. Haleluya, haleluya. Kama ni injili tunazisikia kila siku na tunahubiriwa kila siku. Usipompenda Yesu, usipompenda Yesu, utaishi maisha mateso sana hapa chini ya jua. Ukimtumikia Yesu kama vile unasukumwa, haujiachilii kwa Yesu, wokovu wako utaona ni mgumu sana. Wako watu wanamtumikia Yesu kama vile wanalazimishwa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, kanisani bado kuna wambea kanisani. Kanisani bado kuna wezi wa makanisani. Kanisani bado kuna wazinzi na wako makanisani. Kanisani bado kuna wezi wa zaka wapo makanisani. No, wanajifariji ya kwamba tunampenda Yesu. Umesikia zaka, watu wengi amkini hapo sasa nagusa mioyo ya watu wengi Kuna habari ya zaka. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, kama hautaongeza viwango vya upendo kwa Kristo, usitarajii kwamba Kristo anaweza akakusaidia unacholilia katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8 anasema hivi, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi huzunguka zunguka kama simba akimtafuta mtu ili ammeze. Ngoja nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu kwa hapa, unaomtumikia Mungu kwa kubipu, tambua kila unachokifanya shetani hayupo mbali na wewe.
Kwa hiyo ukiwa mwizi wa zaka anakwenda kukushtaki. Unawezaje ukambariki huyu? Haleluya, haleluya. Unawezaje ukambariki huyu na kipindi tu jana amekuibia zaka na karibuni mwaka mzima hajakupa zaka? Unawezaje ukampenda huyu na kipindi juzi tu ametoka kuzini? Unawezaje ukafungua mibaraka ya huyu amembeba mtu kwenye moyo wake? Unawezaje ukafungua mibaraka ya huyu jana tu amemsema mtu rafiki yake? Unawezaje ukambariki mtu huyu amekuwa hata muda wako anauiba wa ibada? Unawezaje kumbariki mtu kama huyu na amekata tamaa ya wokovu? Ukimpenda Mungu kidogo naye atakupenda kidogo. Alafu ngoja niwaambieni kitu. Kama umeamua kuokoka, okoka kikweli. Na kama hujaamua kuokoka ni heri uviache. Haleluya. Haleluya. Yaani ni heri tu useme siendi kanisani na mimi naviacha, ujikalie tu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anampenda mtu anayempenda. Mnaweza kuwa na maswali mengi mioyoni mwenu. Haleluya. Na mimi nikutie moyo, niendelee kukutia moyo kwamba usikubali shetani azuie karama zako, azuie huduma, azuie vipawa, azuie kile alichoweka ndani yako kisifanye kazi. Usikubali kabisa. Yesu akae mbali na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, angalia muda wangu. Haleluya. Haleluya. Muda umeisha, muda unakaribia kuisha. Andika, kwa nini baadhi ya warokole wengi wamemwacha Mungu, wamekuwa ni wadhaifu? Naomba tuyapate majibu kwenye kitabu cha Marko sura ya 4 mstari wa 18. Hebu soma, nisomee mtumishi wa Mungu Marko sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Tutapata majibu hapo. Soma Marko. Marko sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Kwa nini walokole wengi wamemwacha Mungu na wamekuwa ni wazembe wa kufanya kazi ya Mungu?
Na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri. Ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda.
Okay.
Moja 30, moja 60 na moja 100.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu wamepandwa kwenye miiba. Wamesongwa na dunia. Wamesongwa na changamoto za maisha.
Maisha yanatuondoa sana katika uwepo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ukiona nawe upo katika kitengo hicho, ujue ni masumbufu ya dunia na changamoto za maisha. Sikiliza, usiruhusu changamoto za maisha ya aina yoyote zikusababishe Kristo asikupende. Usiruhusu changamoto za maisha ya aina yoyote zisababishe Kristo asikupendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kifanyike ili Kristo akupende? Kitu gani kifanyike ili Kristo aendelee kukupenda? Haleluya, haleluya. Jilazimishe kumtafuta Bwana kwa nguvu. Haleluya. Ndugu zangu, tunawindwa na tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi wa kuzimu. Na kuzimu hapendi kuona ukajitoa kwa dhati kumtafuta Bwana na Bwana akupende. Kwa kikubwa ni wewe kujifosi na kujilazimisha. Haleluya, haleluya. Sikiza, kuna wakati unaweza ukaamka umepanga kabisa leo nataka nende ibadani, unaona kuna uvivu, kuna roho kama za ugandamiza hazitaki ili wewe uchukue hiyo hatua ya kwenda ibadani. Yamkini watamani uwe na wewe hata mwinjilisti mkubwa, mtumishi mkubwa, lakini kuna vitu vinakubana ili usitoke hapo ulipo. Kwa lazima uchukue hatua ya kujilazimisha kupambana na ile roho. Haleluya. Sikiliza Warumi 12 kuanzia mstari ule wa kwanza pale, anasema hivi: itoeni miili yenu iwe dhabihu, maana ndiyo ibada yenye maana impendezayo nani? Impendezayo Bwana. Kwa lazima ukubali kujitesa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Sikiza nikwambie, kama Bwana amekubariki pesa kanisani, kutoa sio kazi ngumu, ni kazi, sio kazi nyepesi, ni kazi ngumu. Haleluya, haleluya. Lazima ujiforce na kujilazimisha ili pesa zako zifanye kazi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kuna washirika kutangaza michango wanaanza kununa. Yaani hata upako ulikuwepo pale, ukianza tu habari za pesa tu unaona kabisa mfumo. Ukimwangalia hata usoni wa ulikuwa tabasamu, leo vipi? Haleluya, haleluya. Jilazimishe, jidhabihu, usijihurumie. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu, watumishi wote waliofanikiwa ni wale waliokubali kuumia kwanza. Ukiangalia watumishi wa Mungu waliofanikiwa ni wale waliokubali kujitesa na kuumia kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukifanya hivi, kuna baraka zilizoko mbele yetu. Mwambie jirani yako, kuna baraka zilizopo mbele yetu nyingi, na hatutokuwa maskini watoto wa Mungu sisi. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu ana swali. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ana swali, nitoe mtu mmoja tu au wawili kwa sababu muda wangu umeisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kila siku tutakuwa tunahubiri tu.